Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch wakishuamini ule mtangazaji na jaji wa tangazo wenu anatangaza matangazo ambayo ni fake. Tuko naye hapa mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri kwa hapa nyumbani, Kizzo Boy Obio. Ngoja tumsikie na tujue anajiandaje na kuna vitu vingi vinafanyika hapa. Tupige naye story tu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ili kufunga mwaka huu, amejiandaaje na vitu kama hivyo. Kizzo, mambo vipi?
Yeah, fresh bro.
Inakuaje?
Kumshukuru Mungu.
Ya Kizzo, mwaka huu hatujaona chochote kutoka kwako, labda kama picha nini kwa ajili ya kufunga mwaka, nini kinaendelea?
Yeah, ni kweli yeah, hakuna chochote ninachokifanya ila nafikiri soon hapa nitatangaza kwa sababu bado siku bado zipo. Yeah.
Tumezoea kwamba miezi kama hii watu wanakuwa wanaweka picha nini coming soon kwa ajili ya kitu ambacho kinaendelea au kitakachokuja kwa ajili ya kufunga mwaka. Kwa upande wako tunaona utofauti, labda watu wanaweza kusema umefeli kwa namna fulani au vipi?
Kwa sababu brother, nipo busy na maokoto. Yeah, nawaza maokoto kwa sababu maokoto yanajiingiza sana na kazi yangu. Kwa sababu napoa issue nyingi sana za hela. Yeah, zinaingia ingia zinakutana kutana na kazi yangu, mwisho wa siku hauwezi japokuwa ni kazi yangu ndio, lakini naweza nitakiwa kwanza ni stop ili nifanye kazi za maokoto bro. Yeah.
Kizzo tulimuona kwenye birthday moja hivi ameperform ngoma ile, ilikuwaje labda kwa upande wako? Maana unasema unazingatia sana maokoto.
Yeah, ndio maana ile ilikuwa ni maokoto na yenyewe, ndio maana uliniona kule yeah, kwenye ile birthday nilialikwa na nilipromote. Kwa sasa hivi mimi ni msanii na brand. Ukitaka kufanya shughuli yako unanialika, nitakuja, nitakuwepo na nitafanya ushawishi, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii na watu watakuwepo. Yeah.
Vizuri sana. Watu wanasema kwamba mtu ambaye anafanya hizi kazi za hivi hivi ni kama anafanya za mchiriku. Hapa nyuma tulikuwa tunasikia hizi kauli kutoka kwa wasanii wa hapa nyumbani kwamba hao ni wasanii wa michiriku. Kwa upande wako hii hauioni kama ni kashfa kwa upande wako?
Inategemeana kwa wanaofanya kwenye michiriko, lakini mimi sifanyi mziki wa michiriko kwa sababu hauwezi ukaniona kwenye mchiriko. Yeah, na hakuna siku utawahi kuniona kwenye mchiriko. Yeah, kwa sababu kazi zote ninazozifanya sehemu ziko private na za watu wenye kujielewa. Watu wenye maokoto. Yeah.
Hivi unazingatia sana maokoto, huoni inaweza kuwa sababu ya wewe na bosi wako yani kupata mtafaruku au vipi?
Tunafanyia maokoto iweje sasa tugombane. Yeah.
Maana ataona una base sana kwenye akaunti ambazo sio za kwake. Unajua mabosi wa kule wanazingatia sana akaunti zao kutokukosa kitu chochote kwa muda mrefu.
Kwanza ni mtu anaona kwanza hapo ndo mimi akiona bosi wangu, tuseme mtu anayesupport, tuseme bosi bro ni neno kubwa sana. Mtu anayesupport akiona kitu kama hicho, kwanza namletea manufaa, kwa sababu cha kwanza napopata connection kama swala happy birthday au kwenye sherehe ya mtu nimeimbia au kundi fulani nimewaimbia, kitu cha kwanza ile kazi lazima ni upload mimi. Kitu cha pili zile show zote ninazozifanyaga kule lazima mimi ni upload. Kama nitasimamia kwenye swala la video, audio zote mimi nita upload. Kwanza akiona kitu kama kile kwanza kina ni push na yeye kwanza ana relax. Yeah.
Okay, vizuri sana. Obio, tumesikia kwenye kufunga mwaka kuna watoto wakubwa, kuna watoto wadogo, kuna sherehe zitafanyika hapa. Wewe utakuwa upande gani?
Bra, mimi naenda kule kwenye kuna maokoto. Kwa sababu pale kwenye pana hela mimi naenda, kwenye hakuna hela mimi siendi. Yeah, ndio maana bado nasikia na nimesha niwe ready, wote wameshakuja bana, uwe ready tarehe 31 watoto wadogo wana jambo lao, watoto wakubwa na wenyewe wakasema bana tarehe 25 mwezi wa 12 mpaka tarehe 1 tuna jambo letu. Yeah, uwe ready. Na watoto wakubwa tayari wameshaingia mkataba, wameniambia bana niko kwenye maandalizi ya kuandaa nyimbo ya kushukuru mwaka huu. Yeah, tayari vile tayari mkataba pale unabaki tu ni maokoto, mambo ngoma itoke.
Ngoma itoke. Oh, kwa hiyo tutegemee kwamba mwaka huu Kizzo Boy anafunga na watoto wakubwa.
Unajua brother, nikisema nitafungwa na watoto wakubwa inawezekana kwa sababu wenyewe ndio wameshanitaarifu, lakini na watoto wadogo na wenyewe washanitaarifu sherehe yao, lakini
Ndio. Ila umesema wakubwa ndio wameanza kuweka mkataba, wadogo bado hawajafanya hivyo.
bado lakini najua na wenyewe watafanya kwa sababu unajua Obio bro, Obio mtu mkubwa, lazima acheze kote. Yes.
Utaupangaje huu muda ambao kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 1 kuna sherehe ya wakubwa na ya watoto ipo kwenye tarehe 31? Huu muda utaupangaje, labda kuperform upande huu, perform na upande huu?
Unajua kinachoanza ndo lazima kwanza ukiperform. Cha tarehe 25 ni watoto wakubwa, lazima kiwe ready, kwa mezani.
Watu wadogo wapo tarehe 31 bro. Nafikiri kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 1 kuna muda fulani watakuwa wameuacha, na ule muda kuna nafasi hata watoto wadogo nikaenda kurecover ile nafasi. Yes.
Tuna ulindaje sasa huu muda ambao unasema una cover huku una cover huko. Ni kipi ambacho labda umeshakiandaa sasa kusema kwamba nitapambana nao huu muda, labda kama ngoma, biti biti zile mazoezi na vitu kama hivyo?
Brother, mimi na brand bro, na brand yangu ilitokana na kazi yangu brother. Sasa kuhusiana na swala la kazi isikufanye ukapaparika sana. Mimi na brand bro. Yeah, nafikiri hilo ni jambo la kawaida sana mimi kulitengeneza. Mimi mtu mkubwa. Yes.
Hapa kulikuwa na Nyaru Festival itakuwa kwenye hizi hizi tarehe ambazo Obio amesema anaenda kwenye maokoto, kwa watu waelewe.
Nyaru Festival ipo, nitakuwepo. Lakini nikiona muamala umesoma brother. Bro, mimi nafanya kazi ili ni ile bro. Sasa siwezi nikaenda sehemu hapana kitu bro. Ni sifa tu mtaani, mwisho siku nikitoka kule kwenye sifa nafika na lala njaa. Hamna bro. Kama kuna nikiona muamala nitaenda. Na kama sherehe zitakuwepo nitaenda, lakini kama hazipo bro, mimi siendi bro. Mimi naenda kule kwenye kuna maokoto.
Ndio.
Kwenye nimeona imethibitishwa pale, naenda pale. Yeah.
Kizzo Boy anazingatia sana maokoto, aangalii utu wa watu.
Utwani.
Utu labda ni Nyago huyu jamaa wangu tushafanya naye kazi.
Nyago ni Nyago na mimi ni mimi bro. Nyago kama anapolala njaa kwake, akilala njaa mimi nitamsaidia nini? Na mimi nikilala njaa nitamsaidia na atanisaidia chochote. Sasa ile ni maisha yake, kama anaandaa kitu chake ni chake.
Nyago alikuwa amesema kwamba anakuhitaji akufinye tarehe 31 hiyo ya Nyaru Festival. Maana alikuwa anasema kwamba wewe na Follow muwe upande wenu afu mpambane naye mwenyewe. Kwa hapa kuna namna kama unakimbia hivi watu wanaweza kusema hivyo kupitia kamera za Sadi TV online.
Mimi nikisema kunifinya Nyago namuonaga ni msanii mdogo sana kwa wasanii hapa kambini. Kwa sababu hana ubunifu wote anaufanya ukubwa kwa kazi zake. Kwa sababu hata aime miaka buku bro, hawezi akanifikia. Nilivyofanya ni vikubwa na vitabaki kuwa vikubwa tu. Atabaki pale tu kukuza kuza wale madogo, anatembea na nyota za wale madogo. Ndo atabaki vile. Na akisema atanifinya nitakuwepo au nisikuwepo, lakini nitamwambia kitu kimoja, siendi kwenye hakuna faida. Siendi, pakiwa faida nitaenda.
Kwenye hakuna faida.
Na akisema kunifinya tufanye kazi, asiseme asilalamikisho, mimi sifanyi kazi kwenda kuonekana na watoto wanione. Mimi nafanya kazi ili nile nikuze kazi yangu. Watoto wananifahamu, mimi siendi kulalamikia watoto mtaani. Nikitoka kule nimeumwa nitaenda kufanya
Hamna hela hapo hata ya Panado hamna nini.
yeah.
Kwa vizuri sana na tumetegemea sana Kizzo amefanya vitu vingi sana. Ni show ipi ambayo unaweza kuwadhibitisha watu kwamba ikiwepo tarehe 31 kwamba Nyaru Festival nitakuwepo? Kaangalieni kwanza show ambayo nilifanya hapo awali afu ndo mje mjipange mje kuniona kwenye Nyaru Festival. Maana Nyago alisema kwamba kwa upande wake ilikuwa mwana wa Fizi ile aliyoperform pale, kwamba watu ambao wanataka kumuona atakachokifanya wakaangalie kwanza kula alafu then waje wasubiri hiyo siku ya tarehe 31 Nyaru Festival.
Mwana wa Fizi nilikuwepo.
Ndio.
Na kwa wasanii tofauti ya wasanii wote mimi ndo nilikuwepo. Tukisema kwa wasanii walioalikwa pale na mimi nilikuwemo. Na nilikuwepo, niliona performance yake ya kawaida kwa sababu sherehe ni ya kwake. Na kama anajiproud labda sherehe ni ya kwake hiyo ya tarehe 30. Kama ni ya kwake atulipe hela yetu. Mimi siendi kwenye sherehe yake, yeye ndo anajiproud. Ni hivi ni kama sherehe ni ya kwake, anilipe pesa. Mimi siendi kwenye hakuna hela. Yeah.
Vizuri sana na umefanya kazi na watu wengi sana hapa nyumbani. Ni yupi ambaye unamuona ni mtata sana labda hata kwenye kuingiza vocal mkipatana kwamba umempa mkataba, umempa hela yake ya mkataba kwamba twende tukafanye ngoma, lakini da mkifika studio mara mnabembelezana, weka sasa hii sauti hapa, sijui hivi na vile.
Wote ni wabovu brother. Wote ni wabovu na hakuna anayekuwa na ushawishi wa kuandaa hit song. Kwa wasanii wote niliofanya nao collab. Tofauti na msanii wako
Wa Kongo tu.
wote niliofanya nao collab bro, hakuna anayekuwa na wazo kichwani ya kutengeneza hit song. Ndio maana kazi zao wenyewe ziliwashinda. Uniambie mtu kama Follow hana hit bro, hana kazi yake mwenyewe kafanye kaingia sokoni. Tukija kuangalia huyu bwana Nyago na hivyo hivyo.
Tukija kuangalia mwingine hivyo hivyo. Tukisema Brother P, ile project sio ndo ameandaa, mimi ndo niliandika. Ya nikamgei, lakini sikufuatilia sana na nilimuonyesha siku moja, brother ni hivi ni hivi, kazi mimi ndo nimeandaa ni hivi, na brother akaimba na akajendea zake. Hakuwa na usumbufu wote na alisikiliza. Lakini ningesema brother tuchangie mawazo. Kama gesi niishawahi kuishi nao, tuchangie mawazo na najua ni wabovu. Lakini brother P najua ni mkubwa kutokana na nini? Kuna kazi zake zinaenda kweli, zake peke yake anazikubali. Ya, na ukiona amefanya kazi. Ndio.
Yes, moja kati ya vijana ambao tumefanya nao interview hapa nyuma walisema kwamba nyie sio wabunifu tena, ndio maana hizi kazi kidogo haziendi. Kwa upande wako umezungumziaje hii kauli labda?
Brother huyo aliongea hivyo ni mjinga. Kwa sababu kwanza hajui sanaa. Kwa sababu akijua sanaa ndo atasema hiyo kazi ya zia. Unajua kazi ni nzuri watu wanaachia, ila support ni ndogo. Unajua bana, watu tujue kwanza muziki wetu tunafanyia wanani. Bana ukijua bana mimi nafanya muziki na hii lugha naimba, muziki wangu unasikilizwa na wanani, utakuwa najua maana ya kulikava sanaa yako. Sasa unakuta mtu anafanya muziki lakini hajui nafasi yake, shabiki yupi ndo anasikiliza sanaa ya muziki wake. Kazi zipo zinaenda nzuri na zina ubunifu, lakini support ni ndogo sasa hivi. Hakuna media iliyoingia online ikidiscuss muziki wa msanii. Ipi lini muziki utaenda? Bana, kwa nini nikiplay nyimbo muziki wako uko hivi? Hakuna media iliyofanya hivyo, lakini media inataka imoji msanii lifestyle yake. Lakini kuliko kumoji kazi yake na oji maisha yake. Salini muziki utaenda. Yeah.
Kwa upande wako huu ni kama ushauri kwa mamedia?
Yeah. Unajua wasanii media unakuwa una compare msanii. Unakuwa unauliza bana msanii kwenye ile ngoma yako ulimaanisha hivi, ulimaanisha hivi. Na nyimbo iko na nyimbo zetu hazikuwagi za copyright. Hata ukiplay hapa kwenye media yako haito lazimisha upigiwe copyright. No. Inakuwa inazungumziwa, hata shabiki hata kama hajasikia ile kazi atatoka anaenda isikiliza ikiwa ni nzuri. Zile zote ni namna za kupromote kazi ya mwanamuziki. Lakini promotion ya sasa hivi ni ngumu. Sasa hivi mashabiki zetu tunazunguka sehemu. Yeah.
Okay, vizuri sana. Una lipi la kuambia mashabiki zetu wa Sadi TV Online labda kwa leo kutokana na hichi ambacho labda tumekizungumzia hapa?
Naweza nikasema mashabiki zetu wa Sadi TV wawe ready kumpokea David Kizzo Obio. Eh? Suni hapa na jambo langu mwaka huu siufungi kimya bro. Mimi na bonge la dude nitalifanya hapa, lakini nasikilizia kwanza. Nasikilizia naona watoto wanachiachia tu, lakini naona hapa kuja upepo. Unajua tunachia kazi na upepo. Wawe ready kunifuatilia kwenye channel yangu ya Kizzo Boy Obio. Yeah, wawe ready muda wote, na usikose kuwa nafuatilia channel zetu, kwa sababu hizi channel zetu ndo zinatufanya sisi kuonekana kama siku ya leo nilivyoonekana. Yeah, wasikose ku like, ku comment na kusubscribe channel yetu ya Sadi. Yes.
Okay, vizuri sana. Naitwa Ladi aka Bro Snitch wa Kishua. Mimi ni yule mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo ambayo ni fake. Kitaa sasa hivi kinaniita mweo mweupe. Asante.